Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Eh bwana, kwa sababu pale mimi sijakuleta upate matatizo. Pale mimi nimekusaidia na wewe mwenyewe unajua, kwani pale unalipa kodi?
Hapana.
Si unakaa bure? Sasa unakuja kusema matatizo. Wewe bwana, kama pamekushinda nirudishie mastaki yangu. Sio unaanza kusema oh, sijui pale kuna matatizo. Wewe ndio utakuwa una matatizo. Jiangalie vizuri bwana. Vipi bwana wewe?
Mke wangu, kwa kuniambia umeshindwa kabisa kukaa ndani.
Ah, mwenzangu sio kwa nyumba hiyo. Yaani ndani panatisha, kila nikikaa nahisi kama vile watu wanapita. Aka. Siwezi.
Ila mimi na imani haya yataisha. Ila mke wangu, mimi nimeenda kumtafuta yule jamaa, lakini nilichokikuta huko huwezi amini, hajakubali hata kimoja nilichomhadisia. Na tena ananiambia kuwa watu walikuwa wanaishi humu ndani walikuwa wanaishi kwa amani kabisa, hakuna matatizo yoyote.
Unajua nikwambie kitu mume wangu. Kama mtu akae humu ndani ni vigumu sana kuamini. Lakini laiti angekuwa anakaa yeye hapa na akayaona haya ambayo sisi tumeyaona, lazima tu angeamini. Ila kwa kuwa hakai, lazima akatae.
Ila ni kweli, ila mimi na imani haya yatapita.
Yataisha, lakini yatachelewa. Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo. Yaani kama kuna uwezekano ungetafuta hata pesa ili tukahame. La sivyo tutakufa katika hii nyumba.
Mke wangu, mimi nadhani wewe unajua mazingira ya maisha yetu tulipotokea mpaka tumekuja kuishi kwenye hii nyumba. Mimi sio kama napenda kuishi kwenye nyumba ya bure, ni kutokana na maisha yetu. Wewe unajua mke wangu, mimi nimeshafukuzwa kazini na mpaka sasa hivi sijajua pesa napata wapi. Sasa unavyosema kwamba tuhame kwenye hii nyumba, wewe unafikiri tunahama vipi bila pesa?
Hivi mume wangu, nafikiri wale waliosema kwamba mwanaume kichwa cha familia walikosea? Hawajakosea. Pesa hauna, lakini pia una mawazo. Na ukiacha hayo mawazo, una marafiki wana uwezo wa kukukopesha wewe pesa na ukaenda kupanga na maisha mengine yakaendelea.
Mke wangu, unakopa pesa bila kazi? Ni lazima kwanza utafute kazi, sio tu nikurupuke niende nikakope pesa. Wewe vumilia mke wangu, mimi nitahangaika, tutajua hapa ndani tunatoka vipi, ila sio kwa kukurupuka.
Sawa, sina neno mimi. Lakini shemeji yako siku zana amenipigia simu. Na hivi tunavyozungumza yuko njiani anakuja.
Sawa, mwache aje. Kama ataweza kuishi kwenye changamoto za hii nyumba, tutaishi naye. Kama atashindwa basi ataondoka, maana wewe mwenyewe unajua humu ndani sisi tunavyoishi, balaa tunalolikuta humu ndani.
Mume wangu, wewe unajua kawaida ya ndugu. Unaweza ukamkataza kwa wema tu, lakini akaona wewe una roho mbaya. Na ndio maana mimi nimemruhusu tu aje.
Sawa, mwache aje.
Usiku wa jana umeshindwa kuikamilisha kazi, umefanya uzembe mpaka kazi tumeshindwa. Sasa naomba unisikize kwa makini, usije ukarudia tena uzembe ule. Ule ni upumbavu, unanielewa?
Ndio mkuu, nakuelewa.
Sasa nisikilize, unatakiwa mchana huu uende ukafunge ile nyumba. Hakuna mtu yoyote kutoka ndani ya ile nyumba, ili mradi itakapofika usiku iwe rahisi sisi kufanya kazi yetu. Sawa?
Nimekuelewa mkuu, nitafanya kama unavyohitaji wewe.
Na endapo utashindwa kufanya jambo langu, basi kifo kitahamia upande wako. Unanielewa?
Ndio nakuelewa mkuu.
Karibu sana mdogo wangu.
Sawa dada, nimefika.
Pole kwa safari.
Asante. Haya, mimi nishapoa. Mazingira nimeyapenda mazuri kweli. Na nyumba imechangamka sana.
Wewe unajuaje kama nyumba imechangamka?
Kwa sababu ndo kwanza leo umefika na ndo siku yako ya kwanza.
Panaonekana tu mazingira tofauti na ulipokuwa unaishi mwanzo. Yaani nyumba nzuri kwa kuishi binadamu. Nimepapenda kwa kweli.
Mdogo wangu, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi naomba tu ukapumzike kwanza, tutazungumza baadaye.
Dada bwana, afu nimekuja na zawadi. Ule mlenda unaopendaga wewe ule.
Kweli?
Eh.
Sawa, na utaupika mwenyewe leo.
Sawa.
Hodi wenyewe.
Karibu. Shemeji.
Shemeji.
Karibu.
Asante shemeji yangu.
Na nyumbani?
Na nyumbani shemeji nzuri. Sijui za hapo.
Tunashukuru Mungu. Karibu.
Asante. Nilikuwa napita pita nikasema sio vibaya. Nipite na hapa kidogo niwasalimie.
Sisi tunashukuru, sijui nyinyi nyumbani.
Sasa shemeji, kama utojali naomba maji ya kunywa shemeji yangu. Maana nina kiu kweli shemeji.
Maji hanyimwi mtu shemeji yangu. Sikuzani? Sikuzani? Njoo na maji ya kunywa. Ila shemeji unatususa siku hizi.
Hamna shemeji, kazi nyingi.
Sawa.
Marahaba, ujambo.
Karibu maji shemeji.
Hamna shida shemeji.
Kulikoni tena shemeji yangu? Amletee maji mengine. Pole shemeji.
Shemeji hata usijali. Usijali shemeji yangu.
Lakini shemeji, maji hujakunywa ni ajali ambayo imetokea.
Ni matatizo ya kawaida. Ndio nilivyo mimi. Kuna muda mwingine unakuta mkono huwa unatetemeka. Shemeji yangu.
Pole.
Asante.
Haya. Sina neno katika hilo.
Mkuu, nilienda kuifanya ile kazi kama jinsi ulivyoniagiza. Lakini kiukweli nimekutana na kipingamizi kikubwa sana. Wakati nimeenda kuifanya ile kazi, kuna binti nilikutana naye pale katika yale mazingira. Mkuu, kilitokea kitu kikubwa sana.
Kitu gani?
Nilimuomba maji, lakini wakati ananipa yale maji, nilipigwa shoti kwenye mkono wangu mkuu. Kiukweli nilishindwa kuvumilia, nikaamua kuondoka mkuu. Sasa sijui hii kazi tutaifanya kwa njia gani ili tuweze kufanikisha.
Usijali. Hilo ni jambo dogo sana. Na nimeshatambua uwezo wa nguvu zake. Sasa basi, nitakupatia nguvu za kukuongezea ili kufanya hili jambo. Kama nilivyokuambia, sitaki tushindwe juu ya hili jambo. Unanielewa?
Nakuelewa sana mkuu, na mimi mwenyewe sitamani kwenye hili jambo tufeli. Nataka tuifanye hii kazi iishe mapema sana mkuu wangu.
Mume wangu, leo alikuja yule rafiki yako alosababisha mpaka kuipata hii nyumba. Lakini kuna mambo yaliyotokea mpaka sasa hivi bado najiuliza.
Mambo gani?
Aliomba maji, nikamwambia Sikuzani amletee. Lakini baada ya kugusana mikono yao akaanza kutetemeka na akagaili kabisa mpaka kunywa maji. Na kibaya zaidi alikataa mpaka kuingia ndani. Mimi hapo ndo napopata mashaka. Nahisi kuna kitu katikati hapa. Kwa nini atetemeke vile?
Mke wangu bwana. Sasa hivi watu wana matatizo yao. Watu sasa hivi wanaumwa magonjwa mbalimbali. Mtu ana pressure, sukari. Kosa kama akatetemeka, kama anaumwa. Ni matatizo tu hayo.
Hapana, mimi nakataa mume wangu. Yaani unakuwa kama umefungwa macho. Hebu fungua hicho kitambaa chako kilichofungwa machoni ili upate kuona.
Sawa, mimi siwezi kukupinga na siwezi kukubali, kwa sababu hivyo vitu unavyoniambia wewe ndio umeviona na wewe ndio umevithibitisha. Mimi naona labda kwanza nichunguze, kama nitapata ukweli juu ya hili sawa, ila mimi sina imani sana na hicho unachoniambia.
Hivi nikwambie kitu, siku zote mbaya huwaga hatoki mbali. Mimi nina mashaka na yule rafiki yako. Zimu likujualo halikuli likakwisha, lakini lile litatumaliza, mimi nakwambia.
Mke wangu bwana, haya.
Bwana Chala, kwanza ushukuru leo umenikuta sijala vitu vyangu. Kwa sababu ningekuwa nimeshakula vitu vyangu sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine. Makubaliano yetu ya wewe kukaa kwenye ile nyumba ni wewe na mke wako. Lakini wewe nimeona pale umemuongeza mtu mwingine. Bwana, hilo kwangu ni tatizo.
Semkumbi, ni kweli wewe uliniambia pale niishi mimi na mke wangu, lakini yule pale mimi ni shemeji yangu na amekuja kwa dharura. Sasa nafikiri mimi nitafanyaje? Na siwezi kumfukuza, ila tu pale yupo kwa muda mfupi tu ataondoka. Mimi naomba univumilie.
Mimi siwezi kuwa mvumilivu juu ya hilo kwa sababu hayo sio makubaliano yetu. Makubaliano yetu wakati mimi nakupa ile nyumba ni wewe na mke wako. Haya, kwa mfano sasa mwenye nyumba kaja ghafla, katembelea pale, kakuta watu mmeongezeka hapa. Hivyo mimi atanichukuliaje? Atanichukulia mimi labda kuna chochote kitu nakipata kutoka kwako.
Dada, unajua mimi sijaelewa kwa kilichotokea kwa yule kijana. Mimi nahisi ipete.
Kivipi?
Kwa sababu ipete yangu kama utakutana na mtu ambaye ana mazingira tofauti, lazima itamzuru.
Atajua mwenyewe kama alikuja na ubaya, acha kimkute kilichomtokea. Wewe usiogope.
Mimi nahisi atakuwa huyo ndio chanzo cha matatizo hapa ndani. Kweli vile dada, mimi nakwambia.
Atajua mwenyewe, achana naye.
Atashindwa kuelewa kwamba ule ni msaada ambao nimefanyaje, nimeutoa. Sasa bwana, wewe kama unataka kuendelea kuishi kwenye ile nyumba, yule mdada mwingine uliomuongeza pale mimi simtaki. Aondoke mapema.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Bwana, wewe sio tena kitu cha kupewa na wewe tena unaanza kuwaleta watu kuona ndio ushapata. Yule bwana kabla jua halijazama, mimi simtaki pale. Kama wewe ukiendelea kukaa naye, tafuta nyumba nyingine ya kukaa naye.
Sawa. Mke wangu, kama nilivyokuambia, yule jamaa amesema sikuzani hapa ndani aondoke, na kama hajaondoka basi mimi na wewe tuhame humu ndani.
Yule ameshaona kabisa mambo yake yamebuma juu ya Sikuzani. Na ndio maana anataka Sikuzani aondoke.
Sasa unafikiri tutafanyaje mke wangu? Au tunaishi vipi? Na hali ya kuwa hali ya maisha yetu nayajua. Na yeye ndo kama alivyosema, sikuzani hapa ndani aondoke. La sivyo jioni ya leo siishi. Tuhame humu ndani. Wewe unafikiri tutaishi wapi mke wangu?
Lakini na wewe mbona kama umelikazia sana? Au kwa sababu Sikuzani sio mdogo wako wewe na sio ndugu yako? Eh? Maana umelikazia Sikuzani aondoke aondoke, au na wewe umtaki? Ile ni damu yangu mimi, si ndio? Angekuwa ndugu yako ungeng'ang'ania aondoke.
Mke wangu, mimi sina maana hiyo. Na simaanishi kuwa eti shemeji aondoke humu ndani au labda simpendi. Hapana. Nafikiria maisha yetu. Tunaishi vipi? Au tunaenda kuishi wapi? Ni bora tu shemeji kwanza aondoke.
Tutajua jinsi gani ya kufanya, lakini sio mdogo wangu kuondoka, ile damu yangu mimi.